Nimechoka. Nimechoka mimi Yasir, nimechoka. Kila siku maisha baliki. Kila siku maisha baliki, tutaishi mpaka lini? Ha? Sikiza nikwambie, kwetu sijafukuzwa. Sijafukuzwa kabisa. Na hii hali ikiendelea hivi, utakuja nitamani.
Mpenzi wangu, mpenzi wangu, hebu nisikize basi mwanzo. Hizi ni baadhi tu ya changamoto zilizoko katika maisha, na changamoto humfanya mtu akawa imara zaidi. Usinifanyie hivyo, naomba unipatie muda kidogo.
Muda gani Yasir? Muda gani? Tangia nimeanza kuishi naye ndo kwanza shida zaongezeka.
Naomba tena unipatie muda mwingine.
Siwezi, hakuna muda mwingine wa kukupatia. Ushachezea time basi.
Usijali mpenzi wangu, Mwenyezi Mungu ana sababu ya kila kitu kinachotokea katika maisha. Naomba unielewe basi.
Ujambo shosti?
Sijambo shosti, vipi na wewe nyumbani kwema?
Mwenzangu kwa hema nakwambia.
Kuna nini tena? Ni au mapenzi yenu ya Kihindi na Yasir?
Si bora hata kungekuwa nao mapenzi nakwambia.
Hmm?
Mwanamume yuanikera, yani anifika hapa ninamchoka, bado nimtapike tu nakwambia.
We makubwa shoga yangu, kumbe amfikia hapo.
Haiwezekani kwa Yasir wafanya kazi lakini akirudi nyumbani anaacha mimi shilingi 100. Mimi shilingi 100 itanifaa nini? Mimi mwanamke na nusu itanifaa nini hiyo shilingi 100 yake? Eh?
Mwanamume akianza kubadilika hivi, unafaa kumchunguza, maana aweza kuwa anakusaliti.
Sijafikiria hivyo hata siku moja. Maana yule mwanamume anavyonipenda. Acha. Lakini sawa, I'll find out.
Haya sawa shoga.
Hujambo shogangu?
Si jambo shogangu. Karibu. Karibu kae.
Hata sikai. Nilikuwa kwa Mangi pale dukani. Saa ngapi tena sipite mpenzi wako na mpenzi wake? Tena kwa jinsi walivyoshikana. Ukiona mtu kafumaniwa, jua hajaanza leo wala jana. Na inavyoonekana walianzana tangu kitambo. Labda nikushauri kitu shosti. Ukiona umuelewi, kwangu kumwacha shingapi?
Lakini nampenda sana Yasir mimi.
Lakini nampenda sana Yasir. Kwa hivyo kumpenda kwako wafanye kuchiti. Shogangu, fanya maamuzi yaliyo na busara na ya kweli.
Kuna nini mpenzi wangu? Alafu kwani uenda wapi?
Kwanza niambie, mbona ukuja sasa hivi?
Safi.
Mbona unachelewa?
Nilikuwa kazini alafu leo kazi zimeongezeka ndio maana nimefika hapa kuchelewa mke wangu.
Sasa kwa taarifa yako, habari zako ninazo hapa kiganjani, babayo upo.
Habari gani zangu lakini?
Mimi hakuna kusubiri tu uje hapa nikuage nende zangu. Nilikwambia kwetu sijafukuzwa.
Unaenda wapi kwani jamani?
Nilikwambia kwetu sijafukuzwa kabisa.
Nisikize basi Aisha. Nisikize.
Niache, niache.
Aisha nisikize, usikuwe hivyo.
Niache tafadhali, Yasir niache. Nina kwetu mimi, nina kwetu sijaokotwa, sawa.
Nisikize basi, mbona unakuwa hivyo? Mbona unakuwa usimuelewa? Wacha tu.
Niache.
Fresh sana mwanangu.
Niambie vipi shemeji, endeleaje?
Ah, mazee wewe acha tu yani. Yaani mpenzi wangu mazee saizi amekuwa na mikosi, yani hata sielewi mimi mwenyewe. Naona kama nimerogwa yani.
Aisha yule yule mmoja Aisha.
Ah, mazee Aisha yule yule mmoja bana. Mazee huwezi amini bana. Juzi si amesikia maneno tu kutoka kwa marafiki zake. Huwezi amini ndio hivyo mazee niliporudi kaniaga mazee akaishia kwao bana.
Da, hizo sana bro.
Mazee hata nakosa kuamini yani mwanangu. Yaani mapenzi yani ah.
Labda nikuulize kitu bwana Yasir.
Nakusikiliza bwana Bray.
Hivi aliyemwacha jamaa ambaye hana hela ni nani?
Alikuwa ni mwanamke bro.
Safi. Na nikuulize, aliyemwacha jamaa ambaye yuko busy kutafuta hela ni nani?
Ndio. Yeye pia alikuwa ni mwanamke.
Safi sana. So uweze ukaniambia sasa hii mwanamke ni nani ama mwanamke ni mtu ambaye anataka nini?
Yaani mwanangu naona unanizingua tu mimi. Unakuja hapo unanieleza mambo ambayo hata sielewi yani.
Relax, usitense bro. Acha nikwambie kitu kimoja. Acha nikushauri, wajua ni bro wangu.
Kusikiliza mwanangu.
So na katika haya maisha bro, uko na future nyingine kubwa sana. Kuna vitu vya msingi ambavyo unafaa kuzingatia sasa hii, sio mambo ya wanawake. So kitu ambacho naweza nikakushauri kwa sasa hii, achana mambo ya wanawake. Kwa kama mimi sasa mimi nimefocus na maisha yangu, mambo ya wanawake ni baadaye. Sana wanawake sasa hivi bro.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa na nitatilia maanani ushauri wako ndugu yangu.
Safi sana.